Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine pia tunakutana katika mada zetu tukiendelezea na masomo, elimu nyingi tunaoitoa hapa ukurasa wangu wa YouTube, ambayo anawatolea habari hizi ni Dr. wenu Sharifu Sharifu, ambaye unaweza ukampata katika namba zake zile zile za simu, ukaweza kupiga alama ya kujumlisha ukaandika 255 ukaandika 7 alafu ukaandika 4 alafu ukaandika 5 alafu ukaandika 3 ukaandika 8 alafu ukaandika 2 ukaandika 8 alafu ukaandika 9 ukaandika 0. Hizo ndio namba zake za simu. Pia namba hizo unaweza ukazipata katika ukurasa wake wa WhatsApp, ukaandika WhatsApp, unataka kuongea naye kama uko mbali, uko Ulaya, uko Marekani, uko wapi, unaweza ukaitumia katika WhatsApp. Pia unaweza kumtumia katika Imo, ukaandika Dr. Sharifu Sharifu. Pia unaweza ukampata katika Facebook, ukaandika Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili, ukajifunza masomo mengi na elimu nyingi kupitia ukurasa huo. Pia unaweza ukaendelea kusubscribe na kulike na kushare ili uweze kupata masomo ya kwanza ninayoyatoa, ili yaweze kukusaidia wewe pamoja na familia yako kwa ujumla. Ukurasa wangu huu na chaneli yangu hii inatoa tiba asili na inatoa masomo mengi na elimu nyingi kupitia dawa, kupitia miti ya shamba ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha tukiwa nayo katika hii dunia, katika ardhi hii, ili uone maajabu yake na nguvu zake zilivyo inafanya kazi. Leo mbele yetu nimewaletea katani au mkonge. Kila mtu anajua katani au mkonge. Huu ni mkonge wa pori, sio lile la kupanda, ile ni la porini. Sasa nataka nikupe faida ya katani au mkonge wa porini. Unafanya kazi gani? Unatumika katika kazi gani? Ndugu yangu, sikiliza kwa makini, natega masikio ili upate faida nzuri itakayokufikia wewe pamoja na familia yako kwa ujumla, ili muweze kupata faida nzuri inayotolewa na Dr. Sharifu. Basi mkonge unautumia namna gani ili ukusaidie wewe mwenye matatizo, mwenye shida inayokuhangaisha katika maisha yako? Umekuwa mtu wa shida, kwa mtu wa kutatazika, tumia dawa na dawa, lakini unakuwa katika hali mbaya. Lakini ujue Mwenyezi Mungu ametupa dawa zipo za kutosha za kutibu magonjwa mbalimbali katika dunia hii. Basi kwa utaalamu wangu na kwa juhudi zangu nazozifanya mimi kucheza na miti mbalimbali, basi nakuletea faida ya katani au mkonge wa pori. Basi kama wewe unasumbuliwa na matatizo ya kisonono, kaswende, magonjwa ya zinaa, aina yoyote yale magonjwa inaitwa magonjwa ya zinaa katika mwili wako, tumbo, tumbo la kusumbua, vidonda vya tumbo, magonjwa ya zinaa yote yanayosumbua katika mwili wa mwanadamu, basi katani na tumia katani la pori. Chukua mizizi yake vizuri, kata vizuri, hata kama kuna uchawi umelishwa vitu vibaya umelishwa, basi kata mizizi yake hiyo, chemsha vizuri katika maji ya moto, kisha chemsha vizuri, chuja maji yako vizuri kidogo, kunywa kikombe kimoja, kile cha kikombe kimoja kidogo, basi asubuhi na jioni tumia kunywa hata siku 7, siku 14, siku 21, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lako litaisha, kisonono chako kitaisha, kaswende yako itaisha, magonjwa yote ya zinaa yataondoka kwa nguvu ya hii katani. Uone maajabu yake. Lakini maajabu ya pili, katani hili unavyoliona lina uwezo wa kutengeneza nyoka. Nyoka katembea kukulindia shamba lako, kulinda biashara yako, kulinda kwenye shamba. Tengeneza katani hili kwa kutumia kamba hizi hizi. Pia katani hili linatutolea kamba kufungia mifugo, kufungia vitu mbalimbali kwa kutumia katani. Ina maana kwamba katani hili lina mambo makubwa sana. Pia inatengenezea wengine kutengenezea nyumba, kufungia nyumba. Basi katani ni tiba nzuri na ina faida nyingi kwa jamii kwa kutatua matatizo mbalimbali. Katani hili unaloliona linatumika pia kutengenezea masuala yangu, mambo mengi. Sasa hiyo ni faida niliyowaletea katika tiba asili. Basi niliyowaletea habari hizi Dr. wenu Sharifu Sharifu. Ukiwa na shida yoyote, kama uko Ulaya, uko Marekani, uko China, uko Uingereza, uko Oman, uko Uganda, uko Kenya, uko Rwanda, uko Burundi, uko Kongo, uko Zaire, uko popote ulipo, iwe Chad, popote unaweza ukapata katika namba zake za simu hizo hizo, au WhatsApp ukampigia, au imo ukampigia, na akakushauri na akakupa msaada mzuri ambao utakusaidia wewe na familia yako kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kunisikiliza vizuri na muendelee kufuatilia masomo yangu ili mzidi kupata faida nzuri. Mwenyezi Mungu awabariki na mzidi kuniombea dua ili nilete vitu vizuri, nilete masomo mazuri yatakayowafurahisha. Inshallah Mwenyezi Mungu awe nasi.